Lakini kwenye hili Mheshimiwa Musa Mapunda, unajua mimi nachokiamini kati ya viongozi ambao ni waasisi wa hii klabu ya Mbeya City wewe ni mojawapo. Baada ya kupanda ligi kuu msimu wa kwanza 13 14, si ndio? Kwa bahati nzuri timu ikashika nafasi ya tatu. Unafikiri nini ambacho mlikifanya mpaka timu ikaleta mapinduzi ya namna hii kwenye mpira kiujumla, hasa mpira wa Tanzania na Mbeya kiujumla?
La kwanza ni mshikamano. Mshikamano kati ya wadau walioko nje ya timu na mashabiki. Mshikamano katika technical bench na uongozi wa timu na halmashauri, kwa sababu halmashauri ndio aliyekuwa anatoa budget, anatoa pesa kwa ajili ya ile timu. Na kwa kweli wakati ule budget ya timu ilikuwa vizuri sana. Kumbuka mwanzo tunaanza hatukuwa na wadhamini. Hata kina Azam wanakuja wanatokea katikati.
Yes. Yeah.
Wanatokea katikati watu tumenani. Kwa hiyo ilikuwa ni mshikamano, alafu kujituma, na kwa viongozi kuto kufungamana na, unajua mpira wa Tanzania watu kufungamana na timu fulani au timu fulani. Mbeya City sisi tukajitambua kama ni Mbeya City, yani kizazi kipya, wenyewe wanasema taifa la kijani, taifa la zambarau, Purple Nation, yani kujitambulisha kama nani, wagonga nyundo.
La Purple Nation.
Kwa hiyo sisi tujitambulisha kama Mbeya City, na wengi walikuwa wanaamini kwamba tunajikuza kuliko tulivyokuwa, lakini walivyokuwa kuja uwanjani walikuwa wanaona, kwa sababu sisi msimu wa kwanza kama unavyosema tulikuwa nafasi ya tatu, alikuwa
Sahihi. Yes. Yanga bingwa.
Yanga, Azam, alafu sisi, alafu Simba anakuja nne.
Yes.
Na msimu unaofuata tukawa wanne.
Nafasi ya nne. Nakumbuka Azam bingwa, Yanga, Simba, Mbeya City.
Kwa hiyo tulikuwa tu Mbeya City. Kwa hiyo sisi tuliweza kabisa kuna nini.
Yeah.
Na katika timu ambazo sisi timu ilitusumbua kidogo kuja kuifunga muda mrefu ilikuwa ni Azam. Ilichukua muda.
Sahihi.
Lakini hata hivyo ilikuwa haiwezi kushinda mechi zote mbili.
Yes.
Na hata unakumbuka ule msimu wa kwanza kuna mechi ambayo mpaka sasa kwenye ligi ya Tanzania inahesabika kwamba ni mechi bora kabisa, haijawahi kutokea, ya Mbeya City na Azam, ile ya magoli 3-3 Chamazi.
Haikuwahi kutokea. Yes. Hat-trick ya Mwagane.
Hat-trick ya Maganea ile captain.
Naikumbuka ile mechi. Kwenye hii misimu ile ambayo umezungumzia, naamini kati ya misimu ambayo kwako ni ya 13 14 nafasi ya tatu, lakini 14 15 nafasi ya nne. Baada ya hii misimu miwili Mbeya City iliingia kwenye mfumo fulani ambao narudia tena kuzungumza, Galactico, wachezaji wale ambao wenye majina makubwa. Tuliona msimu wa 2015 16 baadhi ya wachezaji wenye majina makubwa kabisa Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla wakaanza kuingia kwenye timu. Nini kiliwasukuma zaidi kuamini kwamba tutoke kwenye huu mfumo ambao tulianza nao tuje kwenye mfumo ambao tunaamini hawa wachezaji wanaweza kuwa msaada kwenye timu yetu? Tuliona baadhi ya wachezaji wenye majina makubwa, Mrisho Ngassa Alfan, lakini Juma Kaseja aliingia, kina Haruna Moshi Bobani, Temi Felix alitoka Kagera nafikiri akaja, na baadhi ya Ledondo, Ramadhan Chombo, Haruna Shamte, Tumba Swedi.
Kina Ledondo, kina Shamte,
Nikaona tumekwenda mpaka Uganda, kuna golikipa alisajiliwa Harrington Kalesebula.
Kalisebula, tukaenda Malawi kina Owen.
Yes. Nini kiliwasukuma kuingia kwenye huu mfumo na kutoka kwenye mfumo ambao mlianza nao?
Kwanza ilifikia mahali hata wachezaji tulikuwa nao wale walishachukua, wengi walishaanza kuchukuliwa na vilabu vingine. Kumbuka ile kundi kina Deus, kina Mwalianzi, hiyo ilikuwa ni sababu moja hapo.
Deus Kaseke. Yes.
Alafu sababu ya pili ilikuwa ni kwamba tunaamini kwamba labda tukiona tukitengeneza viwango fulani kama timu nyingine ili tuendelee ku maintain ile nafasi. Sasa kumbuka wakati mwingine kumbe usajili ni kamari.
Yes.
Usajili ni kamari. Unaweza kumchukua mchezaji ukiwa na mategemeo mazuri lakini asije akafanya vile alivyofanya.
Ambao mlikuwa mnatarajia.
Na jingine wengi wanafikiri kwamba viongozi kwa nani. Jingine ilikuwa ni kwamba wachezaji hawa wa hapa ambao tulikuwa tunategemea kuwapandisha, wengi walikuwa ukiwapandisha wanakuja na mategemeo makubwa kuliko wanachokifanya.
Yeah.
Yeah. Kumbe mpira utakaposajiliwa kwenye timu lazima ukaanze mwanzo kwenye misingi ile yote. Huwezi kwa labda wewe ulikuwa mchezaji bora kwenye mashindano fulani, labda ndondo fulani, ulikuwa top scorer, ukaamini ukija kwenye Premier utakuwa top scorer.
Itakuwa ni rahisi vile vile. Ni kitu kigumu.
Hiyo ni nani? Kwa hiyo hatukuwa na bahati sana na wachezaji kama unaosema wenye majina makubwa, lakini nia yetu ilikuwa kwamba kuiweka timu kwenye daraja lile la si yetu ilikuwa angalau timu iendelee kubaki kwenye top 5.
Yes.
Yeah.
Ukiangalia kwenye huu mfumo wa kusajili wachezaji wenye majina makubwa, Bado ulikuwa ni mfumo ule ule kwamba halmashauri ndio ilikuwa ni sehemu kubwa au kitovu kikubwa kwenye engo ya salary kwa maana ya mishahara, kwa sababu tunajua wachezaji wakubwa unapokuwa na wasajili kidogo bajeti kwa namna yote lazima itaongezeka. Haikuwaumiza hii pia kwenye upande wa bajeti baada ya wachezaji kuingia?
Halmashauri bado ilikuwa ndio mlipaji mkubwa, lakini wakati ukumbuka tukaanza kupata wafadhili fulani, kwa hiyo walisaidia kwa kiwango fulani kupunguza. Sasa kumbuka hapa Azam wameshakuja, Vodacom wakawa wameshaanza kujitokeza, tukaja kina Bin Slum wakawa wamejitokeza na wafadhili wengine walianza kujitokeza.
Yes. Nakumbuka.
Kwa hiyo
Nakumbuka mpaka kampuni ya vinywaji nini Coca-Cola walikuwepo.
ya Coca-Cola walianza kujitokeza, kwa hiyo walikuwa wamesaidia kupunguza nani, lakini kwenye mishahara jukumu lile kubwa sasa lilikuwa linabaki kwenye halmashauri, uendeshaji wakawa wao ndo wanasaidia kutop up kwenye uendeshaji wa timu.
Yeah. Okay. Naweza nikasema mfumo huu ukawa umeendelea mpaka misimu ya hivi karibuni kwa maana ya 2016, 17, 18, 19, 20, 21. Kwa bahati mbaya klabu ikawa tunasema ikawa imeteleza. Nakumbuka ilicheza mpaka playoff kutaka kushuka daraja. Mechi I think ilicheza na kuna mechi ilichezwa na Geita kama nakumbukumbu vizuri, ile playoff ya kwanza, lakini playoff ya pili ikaja kuchezwa na Mashujaa. Kwa bahati mbaya timu ikateremka daraja, si ndio?
Kwanza kumbuka hata kabla ya Mashujaa tulipata nafasi ile ya kucheza na KMC.
Nakumbuka yes.
Yeah.
Kabla ya Mashujaa ilikuwa mechi na KMC, yes.
Kucheza na KMC.
Timu kwa bahati mbaya kwa KMC tukawa tumepoteza, tulikosa nafasi.
Yeah.
Ikawa imekwenda kucheza mechi na Mashujaa.
Na Mashujaa.
Timu ikateremka daraja. Pengine labda unaweza kuzungumzia hili, inaweza ikawa ni sehemu ya hawa wachezaji, labda changamoto ilikuwa ni sababu kubwa hawa wachezaji wenye majina makubwa, au haikuwa tu bahati kwa upande wetu sisi?
Kwanza niseme kitu moja, wakati mnashuka mimi nilikuwa nishaondoka.
Yes, hapa tunazungumza kama mdau sasa.
Sasa
Hapa kama mdau.
siwezi sana kuwasemea au kwa nani, mimi nilikuwa timu inavyoshuka mimi tayari nilikuwa nishapumzika.
Ulikuwa umeshaondoka, umeshaachia nafasi.
Hata playoff nyingine ile inayochezwa kabla hii ya kushuka mimi nilikuwa tayari
Tayari umeshaachia nafasi.
nishapumzika. Kwanza naomba tukubaliane kwenye mifumo ya kimpira kuna kushuka na kupanda. Hata timu za Ulaya kubwa unaweza kujikuta kabisa timu imeshuka kwenye msimu fulani na ikaja pengine ikapanda haraka au ikachelewa ikaja kupanda.
Zipo.
Lakini kulikuwa na vitu ambavyo, kitu cha kwanza mimi nachoona, tulikuwa na overconfidence. Yaani tulijiamini mno.
Kupitiliza.
Hata wakati timu labda haija perform, watu tunaamini sisi sio watu wa kushuka, itafika mahali tutachomoka tu, sisi wazoefu.
Haiwezekani, tutachomoka.
Hicho ndio kitu ambacho kilikuja kunani. Yaani pengine unapokuwa kwenye mzunguko wa kwanza ule au unapobaki mechi kadhaa, labda mechi 10 za mwisho zile, lazima kuna viashiria fulani unatakiwa wewe umeviona. Sasa si hatukuviona, tulikuwa bado tunaamini kwamba hapa tuko na kina fulani tutatoboa tu.
Okay.
Hata kama mtu anaamini kwamba Mbeya City kwa Mashujaa tungekuja kutoka, kwamba kwa sababu tunaanzia kwao, ikifika Mbeya tutamaliza kazi. Hapo ndipo tulipokuja kubweteka.
Yes. Pengine watu wanatamani kujua, unajua kwenye mafanikio ya timu kiujumla huwezi ukasema labda kupata sponsors peke yake. Wewe kama mwenyekiti, unajua kati ya watu ambao kubageni biashara kwenye timu, mwenyekiti ni mtu wa muhimu sana. Kwa mfano ukienda kwenye klabu ya Tottenham Hotspur, watakwambia bwana, kati ya watu wagumu kufanya nao biashara ni mwenyekiti wa ile klabu, anaitwa Dan Levy. Wewe kama mwenyekiti kwenye klabu ya Mbeya City kipindi hicho, mafanikio ukiachana na kupata sponsors, kwenye engo ya kufanya biashara ya wachezaji, kuna mafanikio ambayo klabu labda ilijivunia, bwana, nimefanya biashara ya mchezaji fulani kwa engo ya kuuza, sio kununua?
Biashara ya kuuza wachezaji kwa Tanzania bado ni ngumu sana. Labda sasa hivi ambapo tumeingia kwenye mifumo hii ya nani, kwa sababu watu wengi wanaangalia, wanachungulia ile mikataba kwenye mfumo, kwenye system kwamba mkataba wako unaisha lini. Na unajua ukionekana vile na miezi 6 mchezaji anaruhusiwa kuzungumza.
Fanya negotiation na timu nyingine
Sasa Ulaya wenzetu wanaanza hata pamoja wakiona kule wanakuuliza wewe kwamba kweli huyu ni miezi 6 au kitu fulani. Sasa na kwetu huku mchezaji akishaanza kufanya mazungumzo yale, wewe hata kama unamhitaji, na kwa wenzetu mchezaji mara nyingi huwa anaipa kipaumbele timu yake ile aliyoko. Hata kama unamhitaji akwambie, na anaanza kukuzungusha, utagundua tu kwamba hapa hamna mahusiano.
aliyopo. Yeah.
Leo mtakubaliana hiki, atakwambia mkitaka nisajili fanyeni hivi na hivi. Mkifanya, mkimuita atakwambia Kesho nimesafiri nimeenda hivi. Yaani huwa hawawi wazi, na mpaka unajikuta wakati mwingine dirisha liko katikati ndio unaanza kupata viashiria kwamba huyu sio wetu. Kwa hiyo inabidi na wewe uanze kufanya nini. Lakini biashara ya kuuza kwetu ni nani? Kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanaondoka baada ya kumaliza mikataba. Na ukiweka mezani kwenye media fulani au ni kwamba tayari Amesha saini sehemu fulani.
Amesha saini sehemu fulani.
Ingawaje wengi walikuwa wanalaumu kwamba wao mnawachaji wachezaji. Hapana, mkataba ni makubaliano ya pande mbili kati ya mchezaji na klabu. Kama sisi tulikuwa tunafanikiwa kwa wengine kupata wachezaji fulani kutoka sehemu fulani, na wao wakati mwingine wana nini, hiyo biashara ilikuwa na nini. Na kuna wachezaji kama wawili, singependa kueleza majina au watatu, hao kwa kweli tulifanya biashara na klabu ililipwa.
Okay.
Yeah.
Na hapa ndio nitaka kuuliza baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni key players, kwa maana wachezaji wa muhimu sana ndani ya klabu, kipindi cha mafanikio ambayo mmeyapata ndani ya misimu miwili, msimu wa kwanza kushika nafasi ya tatu, msimu wa kwanza na wa pili nafasi ya nne, wao waka move wakatoka kwenye klabu na kwenda kwenye klabu zingine. Ilikuwa ni maumivu kiasi gani baada ya kuondoka kwa hao wachezaji, angali walikuwa ni wachezaji muhimu ndani ya timu?
Kwanza tukupata kitu kwa sababu walikuwa wamemaliza mikataba, lakini sisi ndio tulikuwa tumewabrand. Kumbuka sisi tumetengeneza mpaka wakafikia katika
level ile.
Level ile. Lakini kingine wengi wao walikuwa mnapozungumza nao wanaonyesha kwamba watabaki. Sasa nyinyi mna delay kufanya makubaliano na watu wengine. Na kumbuka sasa kitu kingine ambacho kinakuwa Tanzania, ligi ya Tanzania inakuwa ngumu. Unamaliza ligi mwezi wa 6, mwezi wa 8 unaanza ligi.
Yes.
Unamaliza ligi mwezi wa 6, unaanza ligi mwezi wa 8. Kwa hiyo wale wachezaji wageni unapowaleta wengine wanafika mwezi wa 8 huo. Si bado walikuwa na mikataba, walikuwa na nini. Kwa hiyo kwenye maandalizi wanakuchelewesha sana. Wanakuchelewesha sana na unamleta mchezaji, kwa hiyo bado anakuwa hajaingia kwenye mfumo au bado utayari wa kimwili unakuwa haupo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo kitu ilikuwa inatuathiri sana.
Okay. Baada ya misimu kadhaa timu ikateremka daraja na haukuwa ndani ya uongozi. Sasa tunazungumza kama mdau wa michezo, lakini na imani kwenye tukizungumza mdau wa michezo ni shabiki pia wa klabu ya Mbeya City kwa namna yoyote ile. Timu iliteremka daraja, juhudi zimefanyika, klabu imepanda. Unafikiri ni namna gani ambavyo labda viongozi waliopo sasa wanaweza wakapita kwenye misingi ambayo labda wewe wakati wa uongozi wako unaamini ilikuwa ni sehemu ya mafanikio? Labda nini kifanyike kwa hawa viongozi ambao waliopo?
Kwanza katika kitu kilichonifurahisha mimi ni timu kupanda daraja. Hata msimu uliopita ambapo kupanda ilinikatisha sana tamaa na mpaka nikapunguza kuja mpirani.
Yes.
Kwa sababu ukija unaulizwa maswali mengi sana na watu ambayo huna majibu, na wao wanaamini wewe una majibu.
Kwamba bwana unaweza kutusaidia.
Yani wao wanaamini wewe una majibu lakini huna majibu. Na wakati mwingine hata ukitoa majibu unakuwa kama unawasema au unawasemea viongozi kitu fulani ambacho Sio kweli nani.
sio kizuri.
Na kama kuna kitu kimenifurahisha safari ni timu kupanda. Na kupanda mapema. Yani kabla mechi 3 4 zile timu ilikuwa Ya, kwa hiyo mimi naomba sana sana niwapongeze wa viongozi sasa wale wako kwenye kamati ya utendaji, niwapongeze walioko kwenye benchi la ufundi na halmashauri nzima.
ligi haijaisha. Yes.
Kwamba kukumbuka sasa hivi timu haikuwa na mfadhili, halmashauri imebeba gharama zote kwa 100%. Japo kuna wadau mbalimbali walikuwa wanasaidia, wamesaidia wadau mbalimbali, nao lazima tuwapongeze sana.
viongozi wa serikali
Na hao wadau walisaidia sana kuleta mshikamano kwenye timu kuweza kufanya vile ambavyo imefanya. Sasa kitu kimoja kikubwa ambacho nachoomba nitoe rai yangu, kwanza waamini kabisa kwamba Premier League ni tofauti na Championship League.
Yes.
Hicho ndio kitu waamini kabisa, Premier League ni tofauti.
tofauti na Championship.
Kwa hiyo mfumo wa maandalizi ya Premier nao lazima uwe tofauti na Champions League. Hata kwenye masuala ya budget. Budget yako uliyotumia kwenye Premier ni tofauti na kwenye Championship League.
Yes.
Mtazamo wa viongozi na hata mtazamo wa halmashauri uamini kabisa kwamba sasa tumeingia kwenye daraja jingine na nini. Lakini kitu kubwa ambacho nataka kuongeza na umoja.
Yes.
Na vile vile wawe na roho mbaya.
Ligi
Hapa kwenye roho mbaya hapa.
kuu inataka
Hapa kwenye roho mbaya hapa. Hapa itakiwa iweke vizuri roho mbaya kwa maana ipi?
ligi kuu inataka roho mbaya. Huna timu rafiki kule. Kila mtu anataka pointi na magoli. Iwe nyumbani kwako, iwe ugenini.
Iwe ugenini. Yeah.
Na kwa hiyo na wewe lazima uwe na roho mbaya.
Roho ya kikatili.
Roho ya kikatili. Mpira ni mchezo wa kikatili.
Yes.
Yaani mpira ni mchezo wa kikatili. Kwa hiyo lazima kuwa na roho mbaya. Sio kwamba roho mbaya ungesema labda kwa kufanya fujo, kuwasumbua mashabiki, waamuzi na ni hapana.
Yeah.
Kwenye kutafuta matokeo, yani lazima tuhakikishe timu inapocheza inatoka na matokeo bila kujali ile timu uliyokutana nayo msimu uliopita, labda yeye alikuwa bingwa au alikuwa nini au ana wachezaji gani au nini.
Ilikuwa na ubora kiasi gani?
Nataka nikwambie siku moja kitu moja ambacho nani tulikuwa tunafanya, tulikuwa kwenye dirisha la usajili, na unajua ligi imeisha, pesa za sponsors zimeshatumika kwa nani, tunafanya usajili.
Yeah.
Sasa kuna siku tunasoma gazeti, tuko ofisini kwa mkurugenzi, kuna timu inamsajili mchezaji kwa milioni 200 wa kigeni, timu hizi kubwa.
Yes.
Mkurugenzi anasema mnaona nani kweli tutapambana nao? Sisi tukamwambia wewe, si kwa kuanzia tupe milioni 50 tu, na hiyo timu sisi tutakuja kuifunga hapa Mbeya.
Yeah.
Wewe kwa kuanzia tupe sisi milioni 50 tu kwamba nani, and then kulikuwa na bajeti yetu, lakini kwa awali tupe nani, tukusanye wachezaji, tuiweke timu mwaka leo tufanye nini, uje uone.
Yes.
Kweli tulifanya. Na ile timu sisi tulikuja kuifunga, akiwepo yule mchezaji mwenye thamani ya shilingi milioni 200, na hapa Mbeya sisi tulishinda ile mechi.
Milioni 200. Hiyo timu gani hiyo?
Timu hizi kubwa. Ya mkurugenzi
Tulifunga bao ngapi?
2-1.
2-1. Basi mimi nishaikumbuka.
Hapa Mbeya
Nakumbuka mechi mpaka bwana tutoe timu uwanjani, tutoe timu uwanjani.
tulishinda 2-1. Na huyo mchezaji wa milioni 200 alikuwa na alifanyiwa hesabu kwa sababu alikuwa ilikuwa mbaya, hamna kutembea.
Yupo. Na na kibaya zaidi kwenye kumbukumbu zangu, sijui kama nitakuwa sahihi. Ile mechi nakumbuka walikuwa wanatambulisha na jezi zao mpya.
Yaani vyovyote
Ilikuwa ni bukta nyeusi.
sasa huko. Kwa hiyo ninachotaka kuambia hiyo ndio ule mpira unavyotaka. Na kwa kweli sisi tulikuwa tuna wachezaji wetu tulikuwa tunajengea kiburi ile roho mbaya kwamba hii mechi sisi tunaitaka.
Okay.
Hii mechi tunaitaka. Na kitu kingine ambacho nataka kuambia wenzangu kwamba biashara asubuhi, hakuna mechi za muhimu za kwanza kwenye ligi kama mechi tano za mwanzo.
Mechi tano za mwanzo. Kwanza zinakutengenezea confidence.
Mechi tano za kwanza usipoteze kwa vyovyote, hata kama utakutana na bingwa mtetezi. Yaani mechi tano za kwanza ndio zinatengeneza confidence ya timu. Hakikisha hata kama unatoa draw mbili, unashinda zilizobaki, au utashinda mbili, utatoa draw tatu, lakini usipoteze mechi tano za kwanza. Na ukimaliza zile tano za pili ukizitendea haki, kwa mfano katika mechi 10 tayari ukishakuwa na pointi 20 tu, wewe timu yako wakati wote itakuwa iko kwa sehemu
Yaani wastani wa kupata alama mbili mbili kila mechi kwenye mechi kuu.
yani itakuwa iko mahali salama,
Iko balanced, yes.
hutatokea zaidi ya nafasi ya 8. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa mechi yetu tulikuwa tunajipangia 5-5. Tano za kwanza mkimaliza mnakaa na technical vipi? Tumefanya nini? Kwa mfano chukulia labda katika tano za kwanza ukishinda 3 una 9, ukadraw 2 11.
11.
11 wakati huko kuna watu wengine hawana pointi.
Kuna watu wana 4 huko wana 2.
Huko wana 4 wana 2 alafu wana 5 5, wana 5 5 nyingi. Sasa ukaja na za pili nyingine ukapata 11 una 22. Kwa hiyo hicho yani kuna mkakati fulani kwa kunani, lakini kikubwa washikamane. Na lakini baki ya kushikamana, timu inapopoteza lazima muendelee kuwa pamoja kama, na hakuna kipindi wachezaji wanahitaji faraja kama siku wamepoteza. Wengi wanapenda kuwapongeza wakishinda, wakipoteza unaona kambini viongozi hawaendi, yani watu na mimi katika kitu ambacho nilikuwa nafanya, timu ikipoteza lazima siku ya pili kwenye team talk niende.
Wakipoteza mvurugano. Yes.
Sisemi kitu, lakini lazima niende.
Yes.
Unasikiliza na kuanza kuwarudisha, na kwa sababu pale wanaohitaji kwanza, watu wa kwanza wanaohitaji faraja ni technical bench, alafu wachezaji wenyewe.
Sahi.
Sasa ukishakuta technical bench bado wao wenyewe vichwa vinawagonga, wachezaji vichwa vinawagonga, uwezekano wa kupoteza mchezo unaofuata ni nani sana.
Ni rahisi.
Na timu inaposhinda, uwezekano wa kushinda mchezo unaofuata ni mwepesi sana.
Ni mwepesi, yes.
Ni mwepesi sana.